Tunashuhudia hivi sasa katika taifa letu mmomonyoko mkubwa wa maadili. Sasa hili si jambo jema, ni vema tukatumia kipindi hiki kujitafakari tena, na hasa wazazi tunavyolea watoto wetu majumbani, lakini kwa nafasi nyingine walimu tunavyowaongoza wanafunzi wetu wa ngazi zote, kuanzia shule za awali, shule za msingi, sekondari, vyuo, hata vyuo vikuu. Lazima tuangalie tena mfumo mzima kama wazazi. Kwa hakika kuna sehemu ambazo tumeteleza, hatufanyi sawa sawa. Kwa hiyo wazazi wenzangu, nawaomba sana tuangalie watoto wetu wanaporudi nyumbani na madaftari yao, hivi wanasoma nini? Tuangalie pia hata hizo televisheni wanazoangalia, wanaangalia nini? Hata katuni. Kuna makatuni mengine wanatuonyesha vitu ambavyo ni kinyume kabisa na maadili ya Kikristo, ni kinyume kabisa cha maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo tumepotoka. Lakini mfumo mzima unaendelea mpaka mbele. Hata sisi watumishi wa serikali, mtakuwa mmesikia taarifa za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Wizi umekithiri wa fedha za umma. Na hii yote ni kuonesha jinsi ambavyo maadili yetu yamemomonyoka. Na wanaoiba fedha hizo wengine wao ni Wakristo. Kwa lazima tujitafakari tena, tumrudie Mungu.